Nataka hivyo, yani ni muda kiasi gani ambao unatumia kusubiri kazi za wengine. Alafu linalofuata ni muda gani unatumia kwenye kula. Alafu mbele hapo hujumlisha na kupumzika. Unaweza ukala alafu ukapumzika. Ni muda kiasi gani unaotumia? Alafu linalofuata, naomba twende haraka basi kidogo, muda sio rafiki. Muda unaotumia kwa ajili ya matumizi na mazungumzo ya simu. Yaani wewe ukishika simu unatumia muda kiasi gani na simu yako na mazungumzo na watu wengine? Kuna watu walioajiriwa hapa ama hawapo? Hawapo. Kwa hili swali nitaliruka. Ni muda gani unatumia katika kazi za kijamii zinazohusiana na kazi zako? Kwa mfano wewe ni mtumishi wa Mungu, alafu kuna kazi za jamii ambazo zinaungamana na habari za nini? Za ufalme wa Mungu, za kufanya pamoja. Amen. Kwa hiyo ni muda kiasi gani unaotumia katika kazi hizo? Lingine ni muda kiasi gani unaotumia katika mambo yako binafsi. Kuna zile hobby, kuna kupiga sarakasi, kuogelea, sijui nini, unatumia muda kiasi gani hapo? Kule juu ulikuwa unasubiri kazi kwa wengine. Hapa chini nataka nijue ni muda gani unaotumia kuwakabidhi wengine kazi ambazo unatakiwa wakabidhi. Kuhani alikupa siku mbili ama siku tatu, ama nataka niletee hili jambo, unachukua muda gani? Kama sio muda wewe weka, hata kama ni masaa, ni siku, utaandika siku au vitu gani, weka hapo.
Mwalimu, namba 6 nisaidie.
1, 2, 3, 4, 5, 6, mapumziko na milo. 7, simu.
Mapumziko na mlo.
Yaani unapokula unatumia muda gani na kupumzika? Nile nipumzike. Kwa mfano tumekuwa na mwalimu tunasema tule alafu tupumzike ndio tuondoke. Unatumia muda gani kwenye chakula chako? Yaani ukikaa nusu saa, dakika 10, masaa mawili nipumzike, ili kwamba sasa hapa mwili wangu umekaa vizuri, niendelee na ratiba zingine. Amen. 9 tulisema mambo binafsi, yani vitu ambavyo unavipenda. Alafu 10 ni kazi ambazo unatakiwa wakabidhi wengine. Alafu 11 unatumia muda gani kwenye mipango, namna ya kupanga mikakati, strategy ambazo unatakiwa kukamilisha jambo fulani ama shughuli fulani, unatumia muda gani? Nitaendelea kusoma. Najua hapo mtachoka, lakini huko mbele tunakokwenda najua mnaweza mkafurahia kiasi. Kwa hiyo vidokezo muhimu kwa mikutano, pointi nyingine sasa. Hizo mimi nimeshamaliza kwenye hilo swali, sawa? Kwa hiyo tunaendelea kusoma kama kawaida. Tunasema mambo mojawapo tulikuwa tunasema ni kuzingatia matumizi ya nini? Ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini matumizi ya muda imo pia katika kuwa na mipango mizuri katika usimamizi wa vikao ulivyo navyo. Unaweza ukawa na vikao na mikutano kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mikutano ya kanisa ama huduma mara nyingi inaweza kuondoa utulivu kwa wanachama waliojitolea ikiwa haitasimamiwa ipasavyo. Ingawa ni muhimu kutumia muda katika nyumba ya Bwana, kupoteza muda ni dhambi na hakika itakuwa kinyume cha matokeo yake. Kwa mfano, kwa muda mchache tunafikiri mchungaji Diana amenoti hicho kitu, nasema mimi sipendi kupoteza muda wa mtu mwingine. Lakini mwizi ni mwizi tu. Hata mwizi wa muda ni mwizi tu. Ukiwaambia watu saa 9, basi mkutane saa 9. Tunafunga saa 10, funga saa 10. Umeelewa? Kwa hiyo moja ya mambo, kwa mfano wakati mwingine tulikuwa tunakutana sisi huko kanisani, tunaambia ngoja tuwasubiri kidogo, ngoja tuwasubirie. Una uhakika watakuja? Una uhakika. Unaweza ukapoteza huu muda, halafu mwisho wa siku na yule mtu asifanyeje? Asije. Kwa hiyo umepoteza jambo ambalo tulikuwa kulifanya kwa wakati ule na muda umeenda, lakini mwisho wa siku huyu aliyekuja pia hujafanikisha kile ambacho alikuwa mkutanie, si ndio? Ndio maana tunasema ni vyema, tunasema tunataka kukaa nyumbani Mwa Bwana. Lakini unafanyeje? Kuna mtumishi mmoja alisema wakati mwingine unang'ang'ania kuzunguka zunguka tu, wenzako wanaenda wanachukua upako, wanaondoka. Wanafanya kinachotakiwa, wewe unazunguka tu. Unaelewa? Kwa hiyo kupoteza muda katika nyumba ya Bwana ni dhambi. Neno linasema fanyeni nini na nini huku mkiukomboa nini? Wakati. Kwa hiyo Biblia pia nayo inayo kanuni bora na safi katika falsafa ambazo tunafanyaje? Tunazijadili. Kama Biblia ndio inayokuambia ukomboe wakati, maana huo ni muda. Na katika kuukomboa huo wakati, mimi nilivyojifunza ni kukaa sawasawa na kusudi la nani? La Mungu aliloliweka juu yako ama katika huduma fulani. Umeelewa? Kwa hiyo tunapotakiwa kufanya jambo fulani tunafanya wote kwa pamoja, alafu tunaukomboa wakati. Maana ni kujua Mungu anakupa kujua mipango anayotaka wewe uifanye. Ni sawa na maono ambayo mtumishi alikuwa anafundisha kwamba Mungu anaweka maono katika maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukaona mbali, si ndio? Usipoyafuata yale maono kutakuwa na athari yote? Hamna athari. Maono yapo lakini siyafuati. Umeelewa? Muogope wakati mwingine mtu ambaye ana nguvu ya kuinuka kuyafuata yale maono. Kuyafuata yale maono. Watu walikuwa wanasema kwamba muogope mtu mwenye ndoto, mtu anayeona mambo. Nikamwambia okay, hapana, lakini muogope ambaye yuko tayari kuinuka kufanyeje? Kufuata lile ndoto ama ono ambalo Mungu anataka liende kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yale ndiyo mambo tunayoyahitaji. Kwa hiyo tunasema ingawa ni muhimu kutumia muda katika nyumba ya Bwana, lakini kuupoteza pia ni nini? Ni dhambi. Sasa vidokezo vifuatavyo vitakusaidia. Kwa mfano, mimi nimechukulia kipengele cha mikutano. Inawezekana mna kazi nyingine. Mimi nimechukulia nini? Mikutano. Kwa hiyo vidokezo vifuatavyo vinaweza kukusaidia. Namba moja ni maandalizi. Kwa mfano, nataka nifanye jambo fulani. Umeshajua nataka kufanya jambo fulani. Unajua kwamba kuna mkutano ambao nataka niufanye. Whether ni mkutano wa ndani ama wa nje, ama ni vikao vya kamati. Sio kama tunaelewana. Kwa sababu wakati mwingine usipo monitor hivi vitu vizuri vinaondoa utulivu. Kwa mfano, tulikuwa kwenye kanisa moja, mtumishi akawa anasema kila siku mbona naona kama sura mpya zilizokuja jana kama leo sizioni, na hizi za leo sio kama kesho nitazikuta tena. Maana yake ni nini? Mtu mwingine ukimwambia saa 9, akifika saa 9 ukaanza saa 10, kesho haji. Umeelewa? Kesho haji. Maana yake asipokuja kesho atakuja mgeni. Na yule mgeni akija akagundua kwamba mbona wenzangu siwaoni na muda tumechelewa, na yeye kesho kutwa haji. Kwa hiyo unakuta ndio maana tunasema vinaondoa utulivu wa kanisa ama wa wale ambao unafanyeje unawaongoza. Kuna mtu ambaye tulipanga siku moja tukutane na jambo lake, alafu watu wawili tukaacha shughuli tukakutanika pale. Baada kama lisaa ananipigia simu ananiambia, bwana unajua nimepata dharura kwa siwezi kuja. Baadaye mimi ikabidi nimuulize dharura gani? Dharura gani? Nilipompekecha pekecha, wajua bwana sijui na nimeona leo mke wangu sio ameamkeje, nikamwambia lakini kumbuka hawa uliowaita wameacha shughuli zao, sio kwamba hawana kazi, ili kuja kukusikiliza na kukusaidia wewe. Kesho hawatarudi. Basi ngoja nipande basi na kuja. Sasa si ungekuwa ushakuja tumemaliza. Na shughuli zingine ungefanya, kwa sababu baadaye akaanza kumpigia simu tuko pale, anatakiwa sehemu akazima simu. Sasa kumbe ungekuja kwa wakati ukatatua hili, ungeenda pia kwa nini? Kwa wakati kutatua jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja katika mambo kama hayo ambayo tunasema kwa mfano mkutano, mimi nimechukulia mkutano. Pointi ya kwanza ni maandalizi. Kwa hiyo chini ya pointi hiyo hiyo ya maandalizi tunasema ikiwezekana chapisha tarehe za mikutano katika ubao wa taarifa ama ibada Jumapili. Mweleze mtu ajue kwamba bwana siku fulani ama mahali fulani, kama pale ambapo mama alituandikia zima simu. Lakini mimi naamini watu wameingia na simu hazijazima. Lakini pale ningekuwa na uwezo ningemwambia Roho Mtakatifu azibipu hizo simu, zingeita. Kwa hiyo kama hujazima yule unaona amekuandikia kwenye ubao pale zima simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba anakumbusha. Kwenye makanisa mengine unakuta kuna ubao wa matangazo. Kwa hiyo wanajaribu kuweka pale, lakini pia wanatangaza katika ibada. Lakini kama unaweza, nilimwambia mwalimu, na ndio kitu ambacho natamani kufanya. Wakati mwingine hapa tulipo viongozi tunaweza tukawa wachache, sio? Tukawa na kagroup ketu mahali fulani hivi. Halafu tukakumbushana tu. Umejua? Kwa sababu mimi tulikuwa tunapokea hizi kampuni zingine zinakutumia, kuna mkutano kesho, kuna mkutano kesho kutwa, mpaka inabaki lisali moja wanakutumia. Baada ya saa moja tunaingia kwenye nini?
Kwenye mkutano. Kama utaweza kufika, jengo liko mahali fulani, ukishindwa ingia kwenye mtandao, tunapatikana kwa address hii, na unaingia unapata kikao chako kama kilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema wakati mwingine tuma ajenda mapema watu wajue. Unaweza ukawa na vitu vyako unataka kuvifanya vya siri siri ama vya magumashi magumashi hivi unavyojua wewe, ukaficha zile ajenda. Lakini kama inaeleweka, waambie watu wajue. Nimechukulia mfano wa mkutano, si ndio? Lakini pia usiwachoshe watu muda mrefu. Umeelewa? Fanya mkutano kwa muda stahiki. Yaani kama ni kikao cha nusu saa, iwe nusu saa. Usiende masaa mawili ama lisaa na nusu. Kama ni dakika 90 ama ni 30, fanya kile kikao kwa huo muda unaotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine jitahidi kufafanua kile kitu ambacho unataka kielezewe. Chambua kama ambavyo askofu alifundisha kwamba Habakuki aiandike ile ndoto sehemu gani peupe vizuri, ili kila anayepita aweze kufanyeje? Kuisoma na kuielewa. Na wewe pia katika vitu ambavyo unavifanya. Mimi nazungumzia sio lazima kwenye kikao tu kama hivi, inawezekana kwenye kamati, kwenye shughuli zako na vitu gani. Fafanua jambo lifanyeje, lieleweke, vile vipengele ambavyo unataka watu wajaribu kuchangia hiyo mada ambayo unataka wachangie. Sasa hii nyingine ni mambo ambayo yatafuata. Unatumia muda mchache kuwafanya watu wa relax, sio una tight tu moja kwa moja. Mtu anaweza kaenda akachoka akachoka akachoka, ukuta haelewi wakati mwingine. Kwa hiyo unaachia kidogo, unamwacha anajadili, kama ambavyo tumepanga hii ratiba, kama ambavyo mlipanga, niseme mlipanga kwa sababu mimi sikuwepo. Mmepanga kwamba kuna muda wa kusoma na kuna muda wa kufanyeje, wa kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na vitu kama hivyo, ikiwezekana sehemu nyingine nilikuwa namwambia mwalimu kwamba tunaweza tukaandaa hata vitu vya kutafuna kidogo, mtu asichoke. Umejua, unaweza ukaweka pale. Unajua watu wanapochangia midomo inakauka, njaa inaanza kusikia inauma, inawezekana ametoka nyumbani ajala na mawazo na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza, hiki kipengele nitakiacha, utakisoma mwenyewe, nitakiacha hapa, sawa? Kwenye hiki kitabu utakisoma kwa sababu najua wakati mwingine kinaweza kikakuletea changamoto, lakini ukikosea kwenye kikao basi ujue wakati mwingine kuna vitu vinaweza vikafanyeje, vikasambaratika na shughuli ikashindikana. Kwa mfano huyu asipokuwepo, labda ni kiongozi wa vijana, mwingine si ni wa mama, mwingine si ni wa nini, ina maana taarifa hii inaweza isiende kwa viongozi, kwa wale vijana, na jambo wanaotakiwa kufanya wasifanyeje, wasilifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Moduli ya tano, nataka kukimbizana na muda. Moduli ya tano ambayo nataka tujadiliane ni tabia mbaya na zisizofaa kwa viongozi wa kanisa. Kuna tabia ambazo hazifai kwa kiongozi wa kanisa ama taasisi takatifu inayoitwa nini? Kanisa. Anasema kanisa ni takatifu na jengo la kanisa ni mahala patakatifu, ni mahala pazuri. Hata hivyo, viongozi wanaweza kujaribiwa kuingia katika mazoea mengi mabaya. Haya mara nyingi husababisha anguko la viongozi, lakini pia anguko la huduma. Yaani huduma inaweza ikafanyeje? Ikapotea. Nafikiri tunaweza tukawa mashahidi. Tulikuwa tunasikia kuna wanasema mtumishi mlevi, umeona eh? Mtumishi analewa, alafu nafikiri kuna mahali watu wakamrekodi. Umeona, wakaanza kutupa kwenye nini? Kwenye mtandao. Huduma ilifanyeje? Ilisambaratika. Ndio vile vitu ambavyo tulikuwa tunazungumza hapa mwanzo kwamba kuna vitu ambavyo kama kiongozi unaweza ukafanya na kuna vitu vingine una sababu ya kufanya. Mzee, wewe una wake wawili, watatu, wanne, alafu wenzako unawakazania tu mmoja, wakati wenzako wanajua kabisa kwamba wewe uko sehemu fulani unafanya hivi. Na kuna tabia zingine kwa mfano za viongozi. Nilimuuliza hata mwalimu, kuna jambo lilimtokea kwamba okay, tufanye nini na mtumishi wa namna hii? Akasema muache. Lakini unaweza ukawa ni kiongozi afu ukafanya kitu cha ajabu. Na nilishawahi kuzungumza nafikiri hapa hapa mwanzoni nikasema unapofanya hivyo watu hawasemi Eliya kafanya. Wanasema huyu si mchungaji wa kanisa fulani. Umeona, nimefanya mimi. Umenikuta mimi ba na kunywa, ama kwenye kauchochoro nimekaa pale, bwana naendelea na maongezi yangu. Kwa hiyo kuchungulia unaona yule sio Eliya yule pale, unazunguka mpaka upande wa pili upite, wakati mwingine upite hapa hapo, shikamoo mchungaji, ambia marahaba, alafu anakuta amesema sasa. Unaona, lakini ile tabia watakapotoka watu wanasema husemi Eliya, unaiathiri nini huduma. Yupo kijana mmoja ambaye alimsikia mchungaji mimi nilikotoka. Yule kijana hakuama kule tunasharika, Kwa hiyo akaondoka akahamia usharika mwingine. Lakini ni jambo ambalo mchungaji alikuwa akilifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasema haya mara nyingi husababisha anguko la viongozi na huduma, hasa viongozi wakuu. Inapendekeza kwamba usome module hii kwa uangalifu sana. Labda unapaswa kuchukua tahadhari akilini mwako kila sekunde ya siku katika vitendo na mambo ambayo unatakiwa kufanya na mambo usiyotakiwa kufanyeje kufanya. Unajua kuna mambo ambayo kama mtumishi unatakiwa kufanya na kuna mambo kama mtumishi unatakiwa kufanyeje kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika kuchambua mimi nimezingatia mambo matatu. Tutakuwa tunayagawa huko ndani tunavyokwenda. Lakini nimechukua mambo matatu. Jambo la kwanza ni fedha. Mambo ya fedha. La pili madaraka. Alafu la tatu ni tabia binafsi za kiongozi. Sasa hii inaweza ikawa hata kwako. Yaani sio lazima tu kwa watumishi ama wachungaji na vitu kama hivi. Inaweza ikawa kwako kama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wakati nikiwa kwenye huduma moja kuna hela zilichangwa. Alafu ule umoja wa vijana ukafika mahali kama ukapita kwenye misukosuko. Kwa hiyo unafika unauliza, yani unakuta kuna 2000 ilikuwa kwa fulani, 1000 alikuwa nayo fulani. Umeelewa? Sasa katika namna hiyo manake unaweza ukapata jaribu la kutumia zile fedha vibaya, lakini ukijua kabisa kwamba hizi fedha ni za kanisa na labda inawezekana watu walichanga kwa ajili ya kusudi fulani. Sawa. Kwa hiyo nimeweka hayo mambo matatu. Fedha ndizo nasoma sasa, mambo uliyosoma ulioandika hapo mimi nasoma. Fedha ndizo zinazochochea maendeleo ya kanisa, hamna shida. Ili kanisa liweze kusonga, wakati mwingine linahitaji nini? Pesa. Kila kanisa linahitaji kuwa na akiba ya kutosha ili kuweza kujiendesha kifedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya kifedha hata hivyo ni shida kubwa kwa viongozi wengi wa kanisa. Kiongozi wa kanisa mara nyingi ndiye mwenye jukumu la kusimamia fedha za kanisa, matumizi na kuchukua maamuzi ya kifedha peke yake na kuyahesabu. Hizi hutoa njia nyingi ya mianya ama kuwa na maoni potofu na kuleta vitendo vya majaribu. Kanisa iwe lilianzishwa wewe peke yako, lakini tambua kwamba kuna mahali fulani kama tulivyosema kwamba kanisa kama kanisa linaweza lisiwe chombo chako binafsi. Tumejifunza wakati mwalimu anafundisha habari ya mitume na manabii. Kwa hiyo usione kwamba kanisa limejengwa ama linamilikiwa na mitume na manabii peke yake. Hata kama mimi nikianzisha, kwa mfano leo kuhani askofu alipata hayo maono ya kuanzisha nini? Huduma. Lakini umeona leo anatushirikisha watu wengi maono yake na namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema unapotambua kwamba kanisa si chombo cha kibinafsi, ni unakuwa unajua kwamba kanisa linakuwa katika namna ya shirika, na itafika mahali kila mmoja atakubali kabisa. Hata wewe unaweza ukafika mahali ukakubali kwamba kanisa sio la kwangu peke yangu. Kwa hiyo nia hasa tunasema huwezi kuwa kila kitu kwa kila jambo kwa nyakati zote. Yaani wewe uko kila sehemu na kwenye kila jambo. Kwa mfano naamini kwamba mwalimu kuna kipindi anaondoka, nani ambaye huwa anabaki hapo? Anayebaki lazima ajue nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Isiwe ule mfano wa jana nikasema kuna mtu alimkaimisha ofisi mtu, aliporudi mpaka meza namna ya kukaa amegeuza. Bandika, toa vitu vya huku weka huku. Umeona, kwa sababu amepewa hayo mamlaka. Lakini lazima ujue njia ambayo ni bora, ambayo italeta manufaa kwa ajili ya nini, ya taasisi ama huduma ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninashauri yafuatayo, kwa mfano katika mambo ya fedha. Hiyo tumeanza na pointi ya kwanza, si ndio? Ndio nilikuwa naielezea hapa. Ninashauri mambo yafuatayo katika mambo ya kifedha. Wakati mwingine pata mtu ama kikundi maalumu kinachosimamia fedha. Hii ni pamoja na uchangishaji, uwekezaji ama usimamizi wa fedha, udhibiti na mambo ya kihasibu. Kwa mfano mimi ningeuliza hapa, sasa swali litakuwa gumu. Swali litakuwa gumu. Ngoja niliache tu. Lakini maana yangu ni kwamba wewe unaweza ukawa na elimu ya theolojia, si ndio? Una degree ama diploma ya nini ya theolojia. Uhasibu unaujua? Hujawahi kufanya, kwa hiyo hujui. Mambo ya teknolojia Naam, mambo ya teknolojia unaweza kufanya? Hapana. Kwa hiyo unaanza kuona sasa namna ilivyo tofauti. Yaani nikikuchukua wewe nikakwambia kafunge vile vyombo pale, ukawasha, unaweza kuta tayari ishaungua. Umeona? Kwa sababu sio kitu ambacho umefanyeje, umekizoea. Lakini katika jambo la fedha tunashauri kwamba kuwe na usimamizi. Unaweza ukawa wewe ni mwenyekiti katika jambo fulani, lakini unaweza ukaingia katika mambo ambayo yanahusu nini? Fedha. Na ndio maana wakati mwingine kwenye vikundi, mimi sijajua, nafikiri mwalimu atanisaidia, lakini huwa kunakuwa na mwenyekiti, si mwenyekiti msaidizi, katibu, katibu msaidizi, alafu kuna mhasibu na mhasibu msaidizi. Lakini unaonaje wewe kama mwenyekiti ukichukua majukumu yote? Yaani wewe mhasibu wewe, katibu wewe, mwenyekiti wewe, ndio utafika mpaka usana wewe mchungaji wewe. Yaani siku akikosea tu mwalimu ukasimama pale wewe tayari ushamtoa, unaendelea na ratiba yako. Lakini kama kiongozi ikifika hatua hiyo, basi jitahidi. Na hii mimi nimetolea kwenye nini? Kwenye uhasibu. Inawezekana kuna mambo mengine. Jana tulikuwa tunasema inawezekana kuna mambo ya elimu. Mama pale ni mwalimu, mpe, atakupa ABC ya mambo ya nini? Ya elimu. Kuna mama hapa mwingine alikuwepo ni daktari, si ndio? Mpe. Unaweza ukasababisha baraka kubwa sana wakati mwingine. Mimi nimezoea hii tunakunyoga mbili mara moja. Inawezekana si hicho hicho ambacho wewe huyu anatakiwa ukitumia. Kwa hiyo mpe mtu kutokana na profession yake jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza ukalipa, kwa mfano huko mlipo mnaweza mkawa na watu ambao wako chini yenu, unaweza ukawalipa kwa muda uliopangwa na namna iliyo wazi. Hii ndio swali ambalo tutakuja kukutana nalo kesho kutwa. Maanake kama unalipa, maanake lazima kuna michango ambayo inatakiwa ije. Ndio ripoti ambazo tunatakiwa kesho tuzilete, si ndio? Maana inatakiwa uangalie makusanyo yako na namna unavyoweza kupeleka. Mimi nimesema lipa, lakini inawezekana kuna mgawanyiko, asilimia ngapi ende sehemu fulani, asilimia ngapi ende sehemu fulani. Je, hilo unalifanya? Na inatakiwa ulifanye kwa wakati. Inawezekana mlikubaliana bana kila labda wiki ya kwanza ya juma, si ndio? Lakini mwingine kabisa miezi miwili. Sasa umelimbikiza lile la kwanza, umelimbikiza lile la pili, na huu mwezi ni wa tatu, umejua? Sasa kanisa sio kama tunapeana zile boxer za mkataba kwamba bwana ukimaliza uendelea na mimi niendelee na mambo yangu. Kanisa ni taasisi endelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tunasema dumisha mifumo ya fedha ndogo ndogo kwa ajili ya kuendesha kanisa kila siku. Kama hapa ambavyo nilifika nikaona shughuli zinapokwama, jamani tuje na 1000 1000 ama 2000 2000 kwa ajili ya shughuli nini binafsi. Mimi ya kwangu hii hapa bwana. Naomba uchukue ile 1000 mwalimu, ile ambayo ya kesho sijui hii hapa bwana. Umeelewa? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo namna hiyo inasaidia. Dumisha. Huwa sehemu yoyote wanakuwa na vitu kama petty cash hivi. Kuna shughuli ndogo ndogo ambazo zinaendelea kwenye nini? Kwenye kanisa. Wakati mwingine wewe kama kiongozi dumisha hivyo vitu, mtu azoee kwamba kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinatakiwa vya kifedha viendelee kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine ambacho nilikiandika hapa ni kwamba wale watu ambao wanachaguliwa, kwa mfano sasa mimi nimechukulia mfano wa fedha, si ndio? Kwenye mambo ya fedha tunasema waandike ama waandae ripoti zikaguliwe na kusomwa, inasaidia sana. Kwa mfano sisi tunavyotakiwa sasa hivi kuandaa ripoti zetu, si ndio? Inatakiwa kesho tumkabidhi nani? Askofu. Na askofu alisema kwamba kutakuwa na kipindi nafikiri cha kusoma, kuangalia namna tunavyokwenda. Kwa hiyo atakuwa anasoma zile budget zilikuweje na tumefanya nini, na wewe kwenye kanisa lako kwa ripoti ambayo umeiandaa. Kwa hiyo itasomwa. Hiyo inasaidia. Kuna makanisa mengine ambayo yameingia kwenye mgogoro kwa sababu ya fedha. We mwezi wa kwanza unapita usomi, inafika baadaye mwaka unaisha, wa pili unanyamaza, wa tatu uambii watu, wa nne nafika baadaye watu wanachoka, wanaomba sasa tutafanyeje bwana? Sasa hatuelewi kinachofanyika. Kwa hiyo nafika mahali wanakuachia mzigo wote mwenyewe peke yako na wewe uende nao. Kwa nafika mahali unakwama. Na wakati mwingine linapohitajika swala la kitaalamu, tafuta mtu ambaye ni nini? Ni mtaalamu wa lile jambo, ili alifanye lile jambo, usilifanye mwenyewe. Hiyo pia inasaidia katika mambo ambayo nimeyaweka hapo. B ni matumizi mabaya ya madaraka, kujipatia utakayo. Tunasema viongozi hawawezi kutimiza mambo mengi bila mamlaka. Kwa mfano, askofu akikuchagua wewe kwenye cheo fulani, manake amekupa nini? Mamlaka ya kile kitengo. Anaposema kwamba tumefungua kanisa liko mahali fulani, manake amekupa mamlaka kwenye hilo kanisa ambalo liko sehemu hiyo husika. Sawa? Lakini pia hizi taasisi haziwezi kutimiza mambo mengi bila ya kuwa na viongozi wenye nguvu. Kwa hiyo ni lazima wapatikane viongozi wenye nini? Wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema kama zana nyingine yoyote, nguvu inaweza kutumika kwa madhumuni ya kujenga ama kubomoa. Kwa mfano, naweza nikasema kwamba wewe ni mchungaji wa maeneo fulani, eneo ambalo wewe unahudumu, lakini ukikosa kujua ile hierarchy ya uongozi ilivyo, kuna siku anaweza akaja labda hata askofu, mkakinzana nguvu, unaelewa? Mkakinzana nguvu na kiongozi wako, umeelewa? Ni kwa sababu wakati mwingine ni kwamba wewe unaona ndio mwenye nini, mwenye mamlaka katika hili eneo, na yamkini labda watu wamekuzoea na unafanya vitu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mfano mzuri ni yule ambao mimi nilikuwa nawaambia, mimi niliulizwa wewe ni nani wa kuzuia hizo fedha, kwani za kwako? Kwa hiyo shida ni hiyo. Kwa hiyo inatakiwa, na aliyekuwa ananiuliza ni mchungaji. Kwa hiyo ni lazima kujua kwamba kama wachungaji tunapewa madaraka, na kama ilivyo taasisi nyingine, bila kuwa na watu shupavu. Leo tunajifunza hapa ili kutengeneza watu wenye nguvu katika kuyapeleka maono ya nani? Ya askofu, yafike, ya Mungu yaliyo ndani ya nani? Ya askofu, yafike kunakotakiwa kufika. Lakini ukiyatumia vibaya inaweza yakajenga ama yakafanyeje? Yakabomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema hivi vyote vinategemea tabia ya kiongozi. Mtumishi ulisema naweza nikamchagua mtu alafu akafanya tofauti na kile nilichomchagulia. Inawezekana. Anaweza akawa wakati hana mamlaka habishani na wewe wala gombani na wewe, lakini ukishampa watu wa kuongoza akajua kwamba mimi hapa nimeshapewa mamlaka ya kuongoza, anakuwa na udhibiti wa yale mambo. Kwa anaweza akafanya anayotaka kuifanya yeye. Kwenye taasisi nyingine unaweza usijue hela ilikusanywa kiasi gani, imeenda wapi, hujui, basi hata vielelezo vyake hujui. Tunataka kutumia yale mambo mawili, falsafa zile mbili kwa ajili ya ukuaji wa nini? Wa kanisa. Sasa tunasema yafuatayo ni lazima yadhibitiwe ama kuyaangalia. Mtu unapokuwa na madaraka binafsi, yani tunaposema unapokuwa tunasema matumizi mabaya ya madaraka kujipatia yale unayotaka. Kama kiongozi umepewa, unaona kuna kamtalo kakutumia, una wajibu fulani hivi, umejua? Kwa hiyo unaona naweza nikatumia mamlaka nilionayo kwa ajili ya kujipatia mambo yangu binafsi, na ukasahau kwamba unafanya kwa ajili ya taasisi na shirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ni kudhibiti ajenda. Nilizungumza nafikiri kwenye point iliyopita. Lakini kingine ni upangaji wa kamati ama uongozi pasipo upendeleo. Kuna mtu mwingine anapanga kitu fulani makusudi kwa nia yake, kwamba nataka nimweke mtu fulani pale, yule akikaa pale bwana, mimi mambo yangu safi. Lakini we hupo kwa ajili, na yule hayupo kwa ajili ya mambo yako, yupo kwa ajili ya mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko tulikotoka kuna watu ambao viongozi wanang'ang'aniza watu wao fulani ndio lazima wakae maeneo fulani, kwamba hata akimwambia bwana, unajua na hamna shida, chukua, umeona hivi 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 hivi, na ukiwa mlaini wanakutumia utakavyo. Kwa hiyo sasa mimi nazungumza kwa sisi viongozi. Kwa hiyo ni lazima uwe unapanga ile cabinet yako inayofuata, watu wako ulionao, pasipo nini? Upendeleo wala kutaka faida binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine huo mbunifu wa mabadiliko. Kuna watu unakuta toka labda ameanza ana miaka mingi, hata kazini, kwenye kazi ambayo tunaajiriwa, ukifikisha miaka 60 una staff. Maanake unataka mabadiliko. Unaweza ukaajiriwa leo ulikuwa Dar es Salaam, kesho kahamia Mwanza, kesho kutwa ukapelekwa Makambako, Njombe, Sumbawanga kwa ajili ya kazi. Lakini serikali inataka ifanye mabadiliko kwa ajili ya kuleta tija ya mambo yake. Kwa hiyo na sisi tunafanya mambo hayo hayo ili kuleta mafanikio na utukufu katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine tunachosema ni kwamba kuna viongozi wanaopenda kusikia wanachotaka kusikia, ama washarika au nao waongoza wanaotaka kuambiwa wanachotaka kusikia. Yaani hataki jambo lingine, anachotaka yeye ndicho anachotaka umwambie. Ukimwambia kitu tofauti hamwezi kuelewana.
Kwa hiyo pia vitu kama hivi tunahitaji kufanyeje? Kudhibiti. Wakati tunasoma hapa, mwalimu wakati anafundisha alikuwa anasema na Biblia